Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Tunapokuwa na jambo kama saumu, maana yake kuna pande mbili.
Naam.
Kuna pande za utekelezaji ambao tayari umezungumzia hapo, wenye kujenga na kadhalika, kukiwa kuna faida binafsi, lakini ikiwa ni sheria ambayo ipo, ni faradhi, lazima mtu aifuate.
Naam.
Nijuze kuhusu mambo ambayo mfungaji anaweza kuyafanya na yakabatilisha saumu yake.
Hatua ya kwanza ya kulifikia lengo ni wewe kulijua kwanza lengo. Hii ndio hatua ya kwanza ili uweze kujipima mwenyewe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalitangaza lengo hadharani, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, imefaradhishwa kwa funga kama ilivyokuwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili kwa lengo mpate kuwa wacha Mungu, kwa lengo mpate mabadiliko ya muhimu ya kitabia, mchukie kila kitu kibaya, mpende kile, ile ndio lengo. Utafikiaje lengo hili? Ile nalo lina safari yake ambayo yako mambo ambayo yatakukwaza usifikie lengo hilo. Ni sawa na kusema yako mambo yatabatilisha saumu yako. Kubatilisha saumu yako maana yake huwezi kufikia lengo hilo. Sawa na anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi, waman lam yada qawla zur, mfungaji yoyote ambaye hawezi kuacha maneno ya uongo, wal amalu bihi, hawezi kuacha kufanyia kazi maneno ya uongo hata kama hakusema yeye, falaisa lillahi hajatan bi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mwenyezi Mungu hana haja ya kumuona hakula hakunywa, ukimuuliza kafunga, muongo, anateta, anafanyia kazi mambo ya uongo. Hapana, Mungu hana haja hiyo, kwa sababu hayo yanakuziwia usifike katika lengo hilo.
Lengo.
Kwa lugha nyingine tunasema haya yanabatilisha saumu, lakini undani na falsafa ya saumu, haya yanakuziwia usifike katika lengo, kwa sababu utashinda na njaa tu, lakini huwezi kufikia yale malengo.
Saumu. Lengo na
Kwa hivyo lugha fupi tunasema saumu yako imebatilika.
naam.
Naeleka vizuri eh? Kuwa muongo, kuteta, kuangalia kwa matamanio, kwa sababu yote haya lengo la saumu ni kukubadilisha kitabia. Sasa ikiwa wewe kazi yako ni kukaa njia panda na kuangalia wanavyojisemea Watanzania mizigo, nafikiri kwa vijana lugha ya mzigo inaeleweka vizuri sana.
Sawa sawa.
Na kama kuna tatizo basi utamtafuta kipozeo atakufahamisha vizuri.
Sawa sawa.
Sasa kama ndio kazi yako hiyo, lengo la saumu ilikuwa ni kukubadilisha kitabia.
Naam.
Sasa wewe ukiwa kazi yako ni kuangalia kwa matamanio, maana yake huwezi kufikia lengo.
Naam.
Kwa hivyo kuangalia kwa matamanio kunabatilisha saumu. Kusema uongo kunabatilisha saumu. Kuteta kunabatilisha saumu. Kusengenya kunabatilisha saumu. Lakini yote haya ni mambo ambayo yakiepukwa humfanya mwanadamu akapendwa na watu wengi sana. Naelewa vizuri? Kwa sababu mambo ya kusema uongo maana yake lazima utasema uongo kwa sababu ya mtu fulani, kwa sababu ya lengo fulani. Unajua kuna kutosema kweli na kuna kusema uongo. Haya ni mambo mawili tofauti.
Naam.
Naomba nielewe vizuri sana. Kuna kutosema kweli na kuna kusema uongo. Kutosema kweli ni kwamba inawezekana umelisema jambo ndivyo unavyolifahamu, lakini ndio jambo hakika sio kweli. Lengo lako sio kudanganya, unalieleza kadiri unavyolifahamu. Huku tunasema ni kutosema kweli.
Ulifahamu, naam. Kweli. Okay.
Kusema uongo ni kulipindua jambo kutoka kwenye hakika yake kusudi, kwa lengo la kupotosha. Huko ndiko kusema uongo.
Kusudi.
Kusudi, huko ndiko kusema uongo.
Naam.
Nafikiri wewe umeshawahi kusoma huko nyuma evolution of human being. Mwanadamu anasema alitoka kwenye nyani, ametoka kwenye nyani mpaka amekuwa hivi.
Nyani, naam.
Kuna watu ni maprofesa kwa elimu hii na wanafundisha. Hawa hawasemi kweli, lakini hawana nia ya kudanganya, ndivyo walivyosomeshwa.
Naam.
Hatuwezi kuwaita waongo, hawasemi kweli.
Hawasemi kweli. Sawa sawa. Nao wameipata elimu hivyo.
Na wakati ndivyo walivyoelimishwa.
Naam.
Elewa vizuri, Lakini wao pia walitakiwa wakae chini wajiulize, kama mwanadamu anataka kwenye nyani na sokwe, hivi nyani na sokwe wamekwisha?
Wapo.
Je, wanaendelea kuwa watu? Wameelewa vizuri? Hapana.
Sawa sawa.
Nyani nyani, sokwe sokwe, mtu mtu.
Mtu mtu. Naam.
Lakini kuna watu wamesoma hivi na tunaisomeshwa mashuleni, tunasema hili jambo sio la kweli. Na anasema hivi, anasema kisicho, hasemi uongo, anasema jambo lisilo la kweli. Kwa hiyo kutosema kweli Ni kuliacha jambo katika uhakika wake bila ya dhamira ya kuliharibu. Kusema uongo ni kulipindua jambo kwenye uhakika wake kania mbaya.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri?
Naam.
Ndio maana Mtume Muhammad anasema waman lam yada la qawla zur, ambaye hawezi kuacha kusema uongo, kuyapindua mambo makusudi kwenye uhakika wake. Kama huwezi hilo, basi kula tu, usihangaike kukaa mna njaa.
Okay.
Mungu hana haja ya namna hiyo. Hiyo haiwezi kuwa saumu. Lugha ya kidini tunasema saumu yako imeathirika. Ukisema uongo, saumu inatenguka. Ukisengenya, saumu inatenguka. Ukiteta, saumu inatenguka. Naelewa vizuri eh? Ukiangalia kwa matamanio, saumu inatenguka.
Hapo kuna hiki kitu karibu vyote ulivyovitaja ni vinatengua saumu.
Hii ni lugha. Ndio.
Nifahamishe kuhusu anayefanya jambo hilo kwa mazoea ya nje ya Ramadhani, akalitekeleza hilo ndani ya Ramadhani akiwa kafunga, akakumbuka kwamba kafunga na akajaribu kusema astaghfirullah kwa dhamira ya kufuta lile kosa, huyo anatazamwa vipi?
Ndio. Mwenye kutubia kosa alilolifanya ni sawa na mtu ambaye hana makosa kabisa. Ataibu mina dhambi kaman la dhamba lah. Mwenye kutubia kosa lake ni kama ambaye hana kosa kabisa. Lakini kuwe kutubia, isiwe kujitia kutubia.
Naam. Naam.
Kutubia maana yake ni kutambua kosa lako, kukiri kwamba hilo ni kosa, kuliacha kosa hilo, kuahidi kutolirudia, mwisho kumwambia Mungu astaghfirullah.
Sasa.
Sasa usifanye istighfari kabla ya yote haya. Tunasema istighfari hii yahtaju limithli, na yenyewe pia inahitaji istighfari. Maana unaweza kusema astaghfirullah, hiyo astaghfirullah na yenyewe inataka astaghfirullah nyingine kwanza.
Nyingine.
Maana hiyo na yenyewe sio ya kweli. Umenielewa vizuri?
Naam.
Sasa kutubia ni jambo zuri, linafuta yale makosa. Kama mtu alikuwa na tabia hizo kabla ya Ramadhani, akaingia katika Ramadhani kwa lengo la kujilea na kujiweka katika sura nzuri, mazoea yakamjia, akafanya jambo lile haraka, akakumbuka kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mimi sio sekretari wa Mungu, lakini kwa kawaida mafundisho yanatuambia anayemuomba Mungu msamaha, Mungu atamsamaha.
Sawa sawa.
Qur'ani inasema kwa lugha pana ya wazi kabisa, ya ayuhalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi ambao mmeishi duniani na fujo kupita kiasi.
Naam.
Asrafu ala anfusihim, mmefanya fujo kupita kiasi katika maisha yenu, mmekuwa waongo mno, watesi mno, wezi, matapeli. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na huruma ya Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe makosa yote. Sharti lake tu, tambua kosa lako, acha, ahidi kutorejea jambo hilo, mwambie Mungu samahani. Mungu anasamehe.
Sawa sawa. Mavuno ambayo anayapata mja mwenye kufunga vile ambavyo inastahili ni yapi na yako katika mfumo gani hasa pengine ambayo, na by the way wakati wa nyuma tulikuwa tunaambiwa ama watu wengi walikuwa wana fikra za kwamba pengine unapovuna basi unaona yale mavuno kwa macho.
Mwenye kufunga, ndio. Ndio. Allahu Akbar. Ndio.
Unanielewa? Tufahamishe mavuno ya mja aliyefunga.
Ni kweli, nianzie hapo ulipomalizia. Yako mavuno ya namna mbili. Kuna kuvuna physically hapa duniani na kuna kuvuna mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Naam. Sawa sawa.
Kuvuna physically hapa duniani ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema man amila salihan falinafsihi, mwenye kufanya zuri ni kwa maslahi yake hapa hapa duniani, ataona kwa macho yake. Naeleweka vizuri? Tumikia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Afya yako ikitengemaa kwa sababu ya kurekebisha mfumo wako wa kula. Ulihitaji ufe ili ujue faida hii? Hapana. Naeleweka vizuri eh?
Naam.
Utapata faida hapa duniani kabla haujaondoka.
Sawa sawa.
Naeleweka vizuri eh?
Naam.
Utapata faida hapa duniani kabla haujaondoka. Miongoni mwa matatizo makubwa sana wanayopata wanadamu, miongoni mwa sababu zake ni chakula. Hatujui kucontrol chakula, hatujui kula aina ya vyakula.
Naam.
Naeleweka vizuri eh? Kwa sababu ya kula vibaya vya halali, sio vya haramu eh?
Naam.
Maana yake unaweza kula vibaya vitu vya halali.
Naam, na vibaya vya haramu vile vile. Naam.
Sasa watu wengi wamezoea wakisema mtu anakula vibaya, maana yake anakula vitu vya haramu. Unaweza kula vibaya na vitu vya halali.
Halali. Naam.
Maana yake Mtume Muhammad anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi watu wastaarabu hatuli mpaka pale tunapokuwa na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatupitilizi shibe.
Naam.
Dakika vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kweli hii pilau basi ndio paka uvimbiwe. Mnaelewa vizuri eh?
Naam.
Sasa hili ni baya, litaharibu safa yako.
Sawa sawa. Naam.
Ana Imam Shafi anasema hivi, thalathu mbaliyati muhlikul anam, yako mambo matatu yanaangamiza sana watu. Dawamu mudama, kuingilia sana. Kuingilia sana, ukisema kuzini sana inawezekana hapana, mimi sizini, mimi na wake wanne. Imam Shafi anasema dawamu mudama, kuingilia sana, au wake zake wanne. Asubuhi kwa mke huu, saa mchana kwa mke huu, jioni kwa mke huu, kesho asubuhi kwa mke huu. Hilo jambo litaharibu afya yako. Sio jambo la haramu, wake zako halali, lakini hapana, kila jambo kina limiti yake, haliendi katika siri hiyo.
Naam. Naam, ya, na sawa sawa.
Hilo ni balaa. Na ile vizuri sawa sawa. Wadawamu sukri, na kulewa kupita kiasi. Gongo mtindo mmoja, gongo konyagi, gongo konyagi, mpaka nywele zako wewe Mswahili imekuwa kama Msomali. Na ile vizuri, unaharibu afya yako.
Naam.
Na ile vizuri, wa idkhalu ta'ama ala ta'ami, chakula hichi akijesha unaingiza kingine, akijesha unaingia, maana wewe unavimbiwa saa 24. Hapana, haya mambo yanaharibu afya ya mwanadamu. Na ile vizuri, sasa yeye amekatazwa ili mwanadamu awe na murwa, ujue namna ya kupima nini unakihitaji, nini hukihitaji, kipi kinahitajika kwa kiwango gani. Na hizi ni faida anazopata mwanadamu hapa duniani kabla hajafa.
Naam.
Akifa kuna mambo mawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa alikupa tija ya yote uliyoyafanya, kama uliyafanya kwa kumtii na kumsikiliza, anakupa malipo ya ziada, atakupa pepo. Naeleweka vizuri kwamba kama inavyosema hadithi ya Muhammad, hadithi Qudsi inasema kullu amali ibn adam lahu, kila jambo analolifanya mwanadamu la kwake, illa saum, isipokuwa saum, fa innahu li, Mwenyezi Mungu anasema hiyo saumu ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayemlipa mlipaji. Mtume Muhammad mahali pengine anasema lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha za namna mbili. Farhatan inda al-iftari, furaha ya kwanza wakati wa kula. Naeleweka vizuri eh?
Naam.
Unajua utamu wa chakula ni njaa, shekhe wangu. Asikudanganye mtu bwana.
Naam.
Sio mapishi, utamu wa chakula njaa.
Ninja, naam.
Ukiwa una njaa shekhe, hakuna chakula. Yaani utajua hakina chumvi, lakini kwanza ushapiga.
Naam.
Bwana, chumvi imepungua eh? Naeleweka vizuri eh?
Sawa sawa.
Unaona?
Naam.
Lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili. Farhatan inda fitrihi, furaha ya kwanza wakati anafuturu.
Naam.
Wa farhatan inda liqai rabbi, na furaha nyingine wakati atakapokutana na Mola wake analipwa na Mwenyezi Mungu. Naeleweka vizuri eh?
Naam.
Ni kama vile wewe kupewa nishani na rais wa nchi, unaona inakuwaje kuliko kupewa na mkuu wa wilaya au kukuwa na mkuu wa chuo.
Naam. Jambo kubwa sana. Naam.
Ile picha ile utatafuta na frame iweke na ukutani.
Kabisa.
Naeleweka vizuri namna watu enjoy.
Naam.
Sasa Mungu anasema hawa watapewa zawadi na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wana malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, baada ya kuwa walipata malipo hapa duniani katika maisha yao ya kila siku.
Sawa sawa. Duniani. Naam.
Sasa hizi ni faida ambazo hapa duniani zipo, akhera zipo, lakini nikufahamishe, unasikiza Dar24.
Naam.
Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo yote yaliyo akhera, hizo ni zawadi, na zawadi hazipimi kwa kiwango ulichofanya. Zawadi zinapimwa kwa kiwango cha mtoa zawadi ana uwezo kiasi gani.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.